Yesu ameshaingia kwetu. Yangu mimi ni kushukuru viongozi wetu wale tulipanga nao hii maendeleo ya walemavu, na nasikilia hapo. Mimi ile naweza sema ni kwa sababu ya serikali yetu. Leo hii hata tuko na bahati, tuko na DJ wa president. Huyu jamaa ndio DJ wa president, ni wa State House. Na leo hii nimeongea na deputy president kwa sababu ya hii mambo yetu ya walemavu. Mimi naomba hao viongozi wetu, kwa sababu saa hii Mungu ametusaidia, tunaweza kaa pamoja na unajua kukaa na askari hata kama ni mlemavu na kakaa na stuka, tuko na wao. Kwa hivyo nataka kushukuru hata viongozi wetu kupitia kwa Kanja kwenda kwa Masengeli na Lang'ati. Lang'ati ni rafiki yangu sana. Tunaomba tushikane hivyo hivyo, tusishikane tu kwa mchezo, kwa siku ya kufurahia wheelchair, tufurahie hata kuongea, tusikike. Kama ni askari ni mlemavu ako kwa wheelchair, akipewa PS tutasaidika. Tuache kutoa watu huko nje wako na ulemavu, hawezi jua tuko wapi. Najua kwa nini walemavu wamama wametuacha, akina mama wamesanjiinua. Wajua mama wako wapi saa hii? Mama siku hizi wakiongea wanaume wanababaika. Kwa hivyo mimi naomba walemavu wenzangu, saa hii Mungu ametusaidia. Oh, unacheza tukiwa tunachungwa na security hapa, tuko na Maina, tuko na Mutua. Unajua Mutua akivaa hiyo madaraka wewe, atagonga mtu kofi saa hii. Nataka tukae hivyo, yani tujisikie sisi tumesafika. Hapa tuko na DJ anafanya kazi kwa serikali, kwa president hapo. Tuko na mama ambaye anafanya kwa Ministry of Works. Tunataka tushikane na wale wetu ambao walipewa nafasi ya kusimamia walemavu, wakae kama Mutua, wakae kama huyu ndugu yangu, wakae kama yule mwingine, turudi pamoja, kwa sababu rais anataka kusikia sauti ya mlemavu. Ataisikiaje kama mmoja ni askari ako Dubai, ameenda trip sijui wapi? Tunaomba tuwe pamoja, na mimi narudishia shukrani kampuni yetu ya hapa nanunuanga gari Toyota Kenya. Toyota Kenya, tungekuwa na kampuni kama tatu hapa Kenya, watu ambao wanahurumia mlemavu, si kutuambia hey, pole hey, nini. Sisi hatutaki pole, tunataka siku hizi kuona kwa macho. Au unanihurumia pole na niko na watoto, kwani nimewapata na ulimi? Nipee kazi. Kupata mtoto na kufanya kazi ni gani ngumu? Si kupata mtoto ndio inachongera. Kwa hivyo ile kitu tunaomba kwa hizi kampuni waige muigano wa vile wanaona Toyota Kenya wanatufanyia kazi mzuri, vile serikali yetu wametusikilia, na tunashukuru sana askari wetu wale ambao watu walikuwa mbeleni wanasema askari si wazuri. Ndio unaonanga mimi natetea askari. Askari mimi nahisi kumtetea juu najuanga ndiye anahurumia. Leo hii tunashinda na wao kama mkubwa huyu wa CID na ndugu yangu hapa. Wao ndio wanashikilia wheelchair. Enda utembee na watu wengine wanajifanya wakubwa. Nao watu ni wakubwa. Akikuvalia rangi yake hata huwezi msalimia. Kwa hivyo mimi ndio naomba. Na mimi najua sauti yetu tukiongea pamoja itafika. Tunaomba serikali ikiongozwa na rais wetu ambayo tunapenda. Siku hizi siwezi pinga rais. Mimi ni mtu wa Ruto saa hii kwa sababu siwezi pinga Ruto na ndugu yangu Kindiki ni deputy president. Kwa hivyo naomba nikisapoti serikali tusikie yule ambaye amepewa nafasi ni mlemavu ambaye ako active kwa walemavu. Tusitolewe mtu huko ati ako na nini. Hapa si mko na ma PhD, mimi peke yangu ndio sina degree. Nani ako na degree hapa? Huyo anaongeanga ukweli. Mimi peke yangu ndio sina degree. Lakini nitakulia hiyo degree yako ukipewa kazi. Huyu mwingine naye atasaidika juu ya Mutua. Mutua ukisasaidika, mimi nimesaidika. Hiyo ndio naelimisha walemavu wetu, na hiyo ndio inafanyanga viongozi wengi wale wako kwa serikali ambao wanaishi na ulemavu hawapendangi Makarina juu ya sauti moja. Tutaongea na sauti moja. Hebu tuonyesheni serikali tunataka kazi hata sisi. Sisi tuko pamoja ndugu yangu, endelea kutusikilia na maendeleo ya walemavu. Kuna watu hufikiri ati tunakuwa kuongea kuongea, hapana. Tuko na mali. Hii maendeleo ya walemavu next budget yangu nitaipeana hadharani kwa ma TV yote, na walemavu wale tutashikana nao Mutua.
Haswa askari, haswa nani. Hata mimi ni mfanyi biashara na nafanyanga biashara zangu nikiwa kwa wheelchair. Kwa hivyo si ati kuna kupimana kwa hapa hapa, hapana. Tunapimana kwa kazi. Kuna wale wanasema tuna support hii Toyota Kenya kwa sababu wanatupea magari na ndani, sijawahi nunua na ndani. Niliona nimetusiwa kwa mtandao. Tunaisupport kwa sababu ndio inahurumia mlemavu na inampea kile mlemavu anahitaji. Sisi hatutaki huruma, ndugu yangu amesema. Sisi tunataka kupewa njia ndio tufike mahali wale wengine wako. Asanteni, tuendelee kukaa pamoja.
Invited. My name is Moses Wanami. I work for Toyota Kenya Foundation, which is now Zifaw as well. And we are proud to associate with you and this theme of the day. We are so pleased and greeting from our senior management from the Toyota Kenya and Toyota Kenya Foundation and Zifaw, which is just at the back of where you are seated. So we are happy, and I want to convey the well wish from our senior management. We know we've been partnering with the Kenya Police Service in many ways, and also Toyota Kenya recognizes that when you do something for somebody who cannot repay you, that's what you've done something in this life. So we are partnering with the community. This is a community work. I'm in charge of CSR with CFAO, and this is part of our work to partner with the communities, to partner with the Kenyans who of goodwill, so that we can work together. And we recognize that our PWDs are part and parcel of our life. And those who are subscribed to the biblical teachings, as I do, we are happy that we are doing the work of Christ as also we promote each other. So thank you so much. And we wish you all the best, and we look forward to partnering in many ways. God bless you. Thank you so much, Cosmas, for inviting us to be part of this life and to be part of life of the PWDs in this country. And we look forward to partner. Thank you so much. God bless you.
All protocols observed. Tumesema asante sana kwa maendeleo ya walemavu kwa kualika APDK. APDK, we do free rehab services.
For kids with disability. We also offer assistive devices with National Council, wheelchairs, crutches. And today is a day that we celebrate the day of wheelchair users, their caregivers, and those who produce wheelchairs and those who support people with disability in the part of wheelchair services. And like CFO, thank you for coming in for them for this day to celebrate this day. So thank you so much.
Asante sana kwa kazi nzuri ambayo tunafanya. Alafu ningeuliza tu Mheshimiwa Makarina, kabla haujaenda usalimie
Acha nilete Cosmas.
hata yeye atakuwa anapiga shot. Wanatuonyesha tu vile shughuli ya basketball na wheelchair huwa inafanyika.
Mimi nafanya na huduma ya polisi ya taifa iko pale makao makuu, na tumekuja kushirikiana nanyi na washikadau wenza na washiriki wenza katika hii siku ya walemavu na siku ya kiti cha kutumia magurudumu. Kabla nizungumze machache nilionayo, nitampia kisha mwakilishi wa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Kenya DCI Bwana Baraza aseme mawili matatu, alafu tuendelee. Karibu.
Hamjambo. God is good And all the time.
All the time.
Jina langu ni Baraza Olmoli, nafanya kazi na idara ya upelelezi, that's Directorate of Criminal Investigations. I'm here on behalf of the DCI, and ours is just to say that we are happy to be part of this process. Isionekane tu kwamba sisi ni wale watu ambao tunafanya upelelezi peke yake, ili hali
Hii ni rahisi kwako. Anajaribu. Tumshangilie, tumshangilie Mheshimiwa Makarina. Inawezekana, inawezekana.